Diana Bundala maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi ameachiwa huru leo Februari 18 baada ya kumaliza kifungo chake cha mwaka mmoja katika gereza kuu la Butimba huko Mwanza, ambapo mahakama iliamuru atumikie mwezi mmoja gerezani baada ya kukaa mahabusu miezi 11. Kwa hivyo anakamilisha mwaka mmoja. Mfalme Zumaridi alijipatia umaarufu wake kipindi ambacho alikuwa anafanya matukio na mambo ambayo hayakuwa ni ya kawaida katika umma. Lakini Zumaridi alipata umaarufu zaidi baada ya kutrendi kufufua watu na kufanya vitu ambavyo wengi walivyoona ni vya tofauti. Mfalme Zumaridi alikamatwa na chanzo cha kukamatwa ilikuwa ni kuweka watu ndani, na maskari walipofika ilionekana kufanyiwa mgomo. Kitendo hiki kilionekana kuwa ni kudhalilisha jeshi la polisi, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha yaliyokuwa yakiendelea kwa Mfalme Zumaridi ambaye yeye anajiita Mungu binadamu. Aliwekwa ndani, lakini pia kesi yake iliendelea ambapo alikaa mahabusu kwa muda wa miezi 11 na kukaa gerezani kwa mwezi mmoja kutimiza mwaka mmoja. Zumaridi ameachiwa huru na sasa amerudi uraiani rasmi. Ni nini ambacho kitaendelea? Je, ataendelea na kanisa lake na ataendelea kujiita Mungu mtu au la? Na wafuasi wake vipi, wataendelea kumwamini au wataendelea kumwona kama binadamu wa kawaida? Sisi Kanoni The Great Media tutakuwa tukikupa update zote ambazo zitakuwa zikiendelea kuhusu Mfalme Zumaridi, lakini na habari zingine nyingi. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zitakuwa zikikufikia hapa. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine.
This is Kanoni the Great Media. Keep watching.
Subscribe, like and comment.